Naam, wavuvi walioko katika visiwa vya Ziwa Victoria wamejawa na hofu kufuatia kuendelea kuongezeka kwa viwango vya maji. Visiwa kama Remba, Ringiti, Takawiri na hata Migingo vimeathiriwa zaidi kwani nyumba na majengo ya biashara yamejaa maji. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang amezuru kisiwa cha Remba na kuandaa taarifa hii.
Huku serikali ikiendelea na mapambano ya kudhibiti janga la virusi vya korona, baadhi ya wananchi wanakabiliwa na majanga zaidi tofauti. Katika visiwa mbalimbali vilioko Ziwa Victoria, wakazi wamekumbwa na janga lingine kubwa. Mvua za masika nchini zimesababisha mafuriko katika visiwa kutokana na ongezeko la maji. Nyumba kadhaa zimesombwa na maji.
Tangu tuanze kuvua hapa zaidi ya miaka 20 tujawahi shuhudia mvua kama hii, tujawahi shuhudia ongezeko ya maji. Hii ndiyo mara ya kwanza tumekuwa tukiishi na amani. Sasa maneno ya mvua imeharibu kila kitu. Kuna wengine wameshindwa hata mahali ya kuenda na watoto. Kama hapa zilikuwa guest na mahali zingine kuna watu walikuwa wana rent. Hapa hakuna mwenye sasa anaweza hata ingia. Kwanza ni deep na tulikuwa tunaoshea mavyombo huko nyuma, na sasa hii hata kufika huko ni shida, kuingia ni shida, kila mahali imeharibika.
Hapa ni Remba, ni kisiwa kinachojulikana kwa shughuli za uvuvi. Kisiwa kina zaidi ya watu 4,000.
Sasa imefika mahali ambaye kwamba ilikuwa ni manyumba 20, 30, 40, leo imefika manyumba 500. Jana peke yake tulipata hasara ya boti 12 ilipasuka.
Tumeteseka kuanzia jana, hatuna mahali ya kulalia, nyumba zote zimeenda na maji, watoto tunahangaika na watoto. Sisi kama akina mama tunalala kiwanjani, tunateseka kusema ukweli.
Ndiyo taswira kamili iliyoko hapa katika kisiwa hiki cha Remba, na kulingana na wakazi ambao wengi wao ni wavuvi, wanasema kwamba sio kisiwa hiki pekee bali visiwa vyote vilioko Ziwa Victoria vimeathirika, na wanasihi idara husika kuingilia kati na kusaidia.
Nilikuwa nafanya kazi hapa kama mhudumu. Hizi nyumba zilikuwa 30 na saa hii zimeharibika zote, hakuna customers. Kwa siku nilikuwa naweza pata kama zikijaa zilikuwa kama 10,000, saa ingine 9,000. Saa hii hakuna wateja juu vyumba vyote vimeharibika.
Ongezeko la maji limevunja nyumba, limevunja rasilimali za BMUs na huenda beaches zetu kama zenye ziko kwa visiwa hatutakuwa na mielekeo kama serikali haitachukua msimamo mkali na kuangalia jinsi ya kusaidia wavuvi uvuoni.
It does not affect Remba alone. It affects most of our islands from Remba, Ringiti, Takawiri, Mfangano Main, Rusinga. So it's a massive destruction that if we don't control, we will lose our people and their property.
Idara ya uvuvi ya serikali ya kaunti ya Homa Bay imesema ina mpango ya kuwasaidia waathiriwa.
Now what we are doing, we are mobilizing food so that at least we secure the families which have already been adversely affected. I'm aware that as of yesterday, about 60 families were relocated to the primary school in the island. Many of them are also considering moving out of the island. There is an extent which if the water level reaches, then definitely people will have to be moved out of the island. This is something which we are considering and we are in discussion with our partners.
Bernard Ojwang, NTV.